Yes, bwana, mimi naamini siku zote binadamu yeyote wao wanapenda sana recognition. Najua siku zote unapokuwa unafanya kitu kizuri unatamani bwana, da, yule jamaa anaua sana bwana, yule jamaa bwana kwenye mpira bwana anajua sana. Yaani sasa imagine bwana, sasa yale maneno wa Tanzania siku zote tushazoeaga, unapewa pale ambapo tumeshakuzika bwana, rest in peace nyingi sana, unasema da, yule jamaa alikuwa mpole sana, yule jamaa bwana alikuwaga hivi. Sasa wenzetu bwana, siku zote bwana, watu wa mbele naweza kusema kule wenzetu huo taratibu siku zote wasubiri kabisa mtu mpaka ufariki ama tumeshakuzika afu ndo tunaanza kukupa zile sifa zako. Tumeshuhudia mara nyingi sana mchezaji kama Cristiano Ronaldo, tumekuwa tukishuhudia masanamu yake anatengenezwa na anazindua yeye mwenyewe huku bado akiwa kwenye prime time ya kwake ambayo anafanya vizuri, alafu na unaona zile recognition anazopewa sasa. Na hata kwenye mziki siku zote msanii Rihanna naye hii kitu imemkuta. Jina langu metoka V Galaxy 96 na kazi yangu mimi ni kukusogezea stories zote kali ambazo zinakuwa zina trend kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii. So make sure bwana unakuwa connected na sisi kupitia pale Instagram tunatumia kama Kasi Media TZ, dondoka na pale YouTube tunatumia kama Kasi Media. Alafu make sure na subscribe na ku turn notification on ili uwe mtu wa kwanza kupata matukio yote ambayo tunakuwa na posti kule. Yes, makavazi ya Metropolitan Museum of Art au ukipenda ita Met huko Manhattan, New York nchini Marekani imeunda na kuonyesha sanamu ya mwanamuziki na mfanyabiashara Robyn Rihanna Fenty maarufu kama Rihanna. Sanamu hiyo imemuonesha Rihanna alivyo hivi sasa akiwa mjamzito. Mzaliwa huyo wa Barbados alifurahia heshima aliyotunukiwa na makavazi hayo kwa kuposti video ya sanamu hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nilishinda wote kwenye Met Gala nikiwa sanamu. Ni nini cha thamani kushinda hicho? Akaweka kama alama ya kuuliza. Aliandika Rihanna huku akishukuru kwa makavazi ya Met na jarida la Vogue. Sanamu hiyo ilionyeshwa kwa mara ya kwanza kwenye hafla ya mwaka huu ya Met Gala ambayo huandaliwa na jarida la Vogue iliyofanyika Jumatatu katika makavazi ya Met. Met Gala ni hafla ya maonesho ya mitindo ya mavazi ambayo huandaliwa Jumatatu ya kwanza ya mwezi Mei kila mwaka kwa ajili ya kuchangisha fedha za kufadhili makavazi ya Met inayochukuliwa kuwa hafla kubwa zaidi ya maonyesho ya mitindo ya mavazi ulimwenguni na watu wote maarufu hutamani sana kuwepo. Aidha, Rihanna hakuhudhuria kabisa hafla hiyo ya mwaka huu ambayo watu wengi wamejiuliza labda inawezekana sababu ikawa ni labda ni kwa sababu labda ujauzito wake, na ukiangalia sasa hivi Rihanna ujauzito wake ni kama tunahesabu tu siku kadhaa hivi awe tayari ameshajifungua na tuweze kupata mtoto mpya ambaye baba mzazi wake ni ASAP Rocky ambaye wamekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda sasa hivi ni miaka kadhaa sasa hivi. Unaweza kaangalia ujauzito wa Rihanna mara nyingi pale ambapo ulikuwa umetokea kidogo umejaribu kuinspire wasichana wengi sana wakaweza kutamani kupata mimba na vitu vingine kama hizo hapo. Na kusema kweli sisi tuna wait bwana, je, Rihanna na mtoto wake itakuwa vipi? Atakuwa ni wa kike wa kiume? Mimi bado sijajua ni mtoto wa aina gani. Kama unafahamu dondosha maoni yako hapo chini tuambie bwana, yeye mtoto wa Rihanna ni wa kike ama ni wa kiume? Nitoe shout out nyingi sana kwa kweli ambaye amekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kutazama video hii hapo, umetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi nakuita ni mtu wangu wa nguvu sana. Nitoe shout out nyingi sana kwa wanangu CJ Wizi, Shebi Drake, watu ambao wanafanya muonekano wa hizi picha na sauti inasikika kwa ubora zaidi, watu ambao wanafanya production nzima na kukufikia pale wewe ambavyo unaitazama mpaka sasa hivi. So ni kwa wale tu kitu kimoja, make sure bwana una subscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo tunatumia kama Kasi Media, natoka na pale Instagram. Make sure unatufollow kupitia account yetu ya Instagram ambayo tunatumia kama Kasi Media TZ. Utakuwa umetisha ile kinoma noma. Jina langu metoka V Galaxy 96, Mr Scratch Informer, vitamin kazi, vitamin bora. By the way, nipo kazini lakini nazingatia ule ubora. Kazi ambayo haina ubora siku zote mioga naitaga ni takataka. I'm out.